Yeah, good morning to everyone. The plan is to win it. Obviously, we've created opportunity to be in this final by winning the CRDB Federation Cup. So as a team, we've earned the right to be playing for the Community Shield, and we're very well prepared, very determined to start the season on a positive note. It's an early opportunity and a trophy on offer that we have a big desire to win. Simba Sports Club is a club that challenges to win trophies, and tomorrow provides us an opportunity to once again challenge and win. Yeah, I know, look, obviously I know Coach Manqoba very well. We've had many occasions where we've played against each other. So, you know, he's a well-schooled, well-educated, successful coach from South Africa. So it does bring a nice element of, the derby is already a big match between two big Tanzanian giants of football. So to have the element of two South Africans coming up against one another, I think just adds more spice to the match. Yeah, I do believe Coach Manqoba and his coaching staff are under some immense pressure in terms of the amount of resources that were spent in this window to achieve success. So yeah, I'm looking forward to not only the battle tomorrow, but for the rest of the season. We know each other well, so it'll be interesting to see how tomorrow goes. But as I said, we're really well prepared, ready for any thing that is thrown at us during the match. We're ready to go to battle. We're ready to fight for what we want to achieve, and that is to win the trophy. So, yeah. No, look, I think obviously we all know it's not, we're a difficult opponent for them. They're a difficult opponent for us. It's going to be a really important tactical battle. But I think it all starts mentally. I think the team that comes with the right mentality, comes to the match with the right emotions, comes to the match with the right tactical plan. But ultimately, it's about handling the occasion. It's about executing. The team that executes their game plan the best, the team that handles big moments in the game. These games are often determined by fine margins. So I believe that the team that handles those fine margins better than the other one increases their chances to win the game. So we need to be prepared mentally, physically, emotionally, tactically, and go out on the field of play and make sure that we execute our game plan to perfection.
Kwanza tunamshukuru Mungu tuko katika hali nzuri, na mchezo wa kesho ni mchezo mgumu na ni mchezo pia muhimu kwetu sisi, tunahitaji matokeo. Kwa hiyo na imani timu itakuwa imejiandaa vizuri, tunaweza kupata matokeo.
Timu imejiandaa vizuri, wanaamini wanaweza wakapata matokeo. Maswali?
Pamoja na kwamba ahadi ya wachezaji mmejiandaa vizuri katika mchezo huu hasa, kama ikiwa kiongozi wa ile timu, ni mikakati gani sasa umeweka kuhakikisha kwamba kesho ushindi unakuwa muhimu zaidi?
Mikakati ni kufuata maelekezo ya mwalimu ambayo ametuelekeza kwenda kuyafanyia kazi katika mchezo wa kesho kuhakikisha tunaweza kushinda.
Swali lingine?
Kibabage, mchezo wa mwisho mlicheza hapa dhidi ya wananchi Yanga Afrika na mlipata matokeo na kuondoka na kikombe. Pengine hii matokeo ya mwisho yanawapa motivation kiasi gani kuelekea mchezo wa kesho, na ikizingatiwa kwamba ni knockout game?
Dabi haina mwenyewe. Dabi ni mechi kubwa, Yanga ni timu kubwa, Simba ni timu kubwa. Kwa hiyo na imani itakuwa mechi nyepesi. Kwa hiyo timu itakayokuwa imejiandaa vizuri katika uwanja wake wa mazoezi na imani inaweza kupata matokeo katika mchezo wa kesho.
Swali lingine? Swali lingine? Hakuna. Swali.
Kibabage, tunajua Simba ni timu ambayo ina mashabiki wengi hapa visiwani. Pengine ninyi kama wachezaji mmewaandalia nini cha ziada mashabiki wenu na mnawaahidi nini kuelekea mchezo wa kesho?
Mashabiki waje waisupport timu yao, tunawahitaji zaidi kwa sababu nguvu yao ndio kutupa sisi nguvu zaidi kwenda kupambana uwanjani. Kwa hiyo na imani kesho waje washuhudie mpira safi kabisa.